Sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo wa Kijiji. Mtunzi anaitwa Alex wa Milazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Usiache kulike, usiache kucomment pamoja na kushare. Sehemu ya 7, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo mzee J uso kwa uso na yule mtumishi wa Mungu. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 8. Steven aligeuka na kisha kukutana uso kwa uso na mzee J akiwa ndani ya mavazi yake ya kichawi. Habari zako nimezipata tangu ingia hapa kijijini. Hivi wewe kijana, ni Mungu gani ambaye unamzungumzia wewe ambaye anaweza kubadilisha mwenendo wa maisha yetu sisi? Aliuliza vile mzee J akianza kwa kuangua kicheko. Mtumishi Steven aliposikia maneno hayo yote alicheka kidogo na kisha kuzungumza. Ni mwamba kati ya miamba. Ndiye aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote unavyoviona katika uso wa dunia. Wewe ni mwanadamu tu. Hauwezi kushindana na Roho Mtakatifu aliye ndani ya mwili wangu. Na kukuaminisha hayo, ngoja kwanza nikuonyeshe kusudi kuanzia leo utubu na uokoke kabisa kwa jina la Yesu. Unasemaje wewe? Yaani mimi kabisa mzee J kiungunge katika kijiji cha Ndaula ikete niokoke? Hapana kabisa. Labda sio mimi. Alizungumza vile mzee J na kisha akapiga mruzi uliokuwa unawaita watu wake, ambapo alitokea mmoja baada ya mwingine. Vijana wale walioambatana na Steven waliogopa sana, lakini Steve akawatoa wasiwasi kwa kusema, msiogope vijana, hawa ni kondoo waliokimbia zizi tu. Mimi kama mtumishi ama mchungaji wa kondoo hawa, jukumu langu ni kuwarudisha zizini. Maneno hayo ya mtumishi wa Mungu Steven yaliwatoa hofu wale vijana wake, ilhali muda ule kila baada ya sekunde mchawi mmoja baada ya mwingine walizidi kuongezeka, na mwishoni timu nzima ya mzee J ilikuwa imeshatimia. Mzee J alicheka sana kwa mara nyingine tena, na mara baada ya kukatisha kicheko chake akawaambia watu wake, wanazengo, mnamuona huyo mtu eh? Wafuasi wake wote kwa pamoja waliitikia, ndiyo mkuu. Mzee J alitikisa kichwa kama ishara ya kukubali jambo fulani hivi. Aliguna kidogo na kisha kaongeza kuzungumza. Basi leo tunaanza na huyu mtu na kisha tutamaliza na yule ambaye anajiita mtaalamu, ili kazi iwe imekwisha kabisa. Na mara baada ya hapo tutaendelea na michakato yetu ya kumtaka Chaudele. Haiwezekani kabisa humu anifanyie unyama kama huu mimi. Haya, mara moja wote moto. Ghafla kikosi kile cha wachawi kilichokuwa kinaongozwa na mzee J kilianza kumtupia makombora mtumishi wa Mungu Bwana Steve. Kwa kutumia Biblia aliyokuwa nayo Steve aliweza kuyamudu yale makombora yote, na huku alikuwa anayakemea tu kwa jina la Yesu. Vurumai la hatari likazuka maeneo yale. Mzee J na kundi lake hawakukubali kabisa kushindwa. Bado alizidi kuungana kwa pamoja na kisha kupigana na mtumishi wa Mungu. Baadaye kundi hilo la wachawi likajikuta lilikuwa linaishiwa nguvu kabisa. Ilikuwa ni mara baada ya mtumishi wa Mungu kujibu mashambulizi kwa kuomba moto kutoka angani uweze kuadabisha wachawi wale, ili kusudi mioyo yao iliyokuwa migumu kama jiwe ilainike mfano wa mkate, na waamini kwamba Mungu pekee ndio kila kitu katika dunia, na vile vile kila anayemtumaini katu hawezi kabisa kupata tabu. Moto ule wa ajabu ambao wachawi walikuwa wanaupata ulikuwa ni moto mwembamba uliokuwa na rangi ya blue, moto ambao ulikuwa ni mkali kama moto wa gesi. Ulikuwa unatoa kifuani mwa mzee J kutoka kwenye ile Biblia ambayo mtumishi Steve alikuwa ameishikilia. Mzee J alianguka chini na kupoteza fahamu pale pale. Kitendo kile kiliwaogopesha sana wale wengine waliokuwa wamebakia, na pale walikubaliana kupotea mahali pale kabla mambo hayajaharibikia zaidi. Muda ule pia wanajadili. Upande wa pili mtumishi wa Mungu Steve alikuwa akipiga maombi tu. Tuondoke na tumwache mkuu? Aliuliza vile mmoja kati ya wachawi waliokuwepo mahali pale. Msogelee mguse kusudi tuondoke naye. Amri kutoka kwa mchawi mwingine ilisikika vile. Na punde si punde mchawi wa awali aliyekuwa ameuliza uwezekano wa kuondoka na mkuu wao alimsogelea mzee J. Ilikuwa ni kwa dhumuni la kumgusa kusudi atoweke naye, lakini alipomgusa ghafla alitoa mkono wake na kisha kuwahaa kwamba alikuwa amegusa kala moto. Mbona unatoa mkono haraka hivyo, kuna kitu gani?
Aliuliza vile mchawi yule ambaye alikuwa ametoa amri kwa mwenzake kwamba amguse mzee J. Ni moto. Mwili wake mkuu wote una moto, alijibu vile yule mchawi. Jambo hilo likawashangaza sana wale wachawi. Wakati ule mtumishi wa Mungu alikuwa akiendelea tu kuomba kwa imani ya hali ya juu sana, na mwisho wa maombi yale alizungumza, Baba wa mbinguni, shusha moto wako. Shusha Mungu wangu, ili kusudi wa kujua kwamba wewe ni Mungu kati ya miungu. Maombi hayo yalifanya kazi kweli. Kwa mara nyingine tena moto wa ajabu kama ule wa awali ulivuma kuelekea mahali pale walipokuwa wachawi ambao walikuwa wanajaja na kustaajabu kitendo cha mwili wa mkuu wao ambao ulikuwa na moto mithili ya chuma kilichokuwa kimetoka kufuriwa na muhunzi. Moto ule kabla haujafikia ghafla wakapotea ikabaki vumbi tu. Lakini kitendo hicho bado hakikumfanya mtumishi wa Mungu kukatisha maombi yake. Bado alikuwa anaendelea tu kuomba kwa imani kubwa sana, na alikuwa anakiombea pia kijiji kizima cha Ndaulaike. Maombi hayo yaliweza kusababisha balaa upande wa pili nyumbani kwa bibi yake na Pili, kwa sababu wakati bibi huyo akiwa nje akiwa anachambua mboga za majani ili apike chakula, mara ghafla akasikia kitu fulani kikiwa kinalia ndani, mfano wa puto lililokuwa limepasuka. Haraka sana akasitisha zoezi lake, alikimbilia ndani kwenda kuangalia ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Ndaheze, akajisemea vile bibi yake na Pili, akiwa na maana kwamba amekwisha. Na hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu alikuta kibuyu alichokuwa amekining'iniza juu ya kichanja kilicho juu ya mafiga kilikatika na kudondokea kwenye moto ambao tayari ulikuwa umekolea ukingoja tu sufuria. Hirizi mbalimbali za bibi Pili zilianza kufunguka, na hapo ndipo akaanza kuwaa kwa kuziondoa. Alifanikiwa kiasi, ingawa kuna baadhi zilikuwa zimeshateketea na moto. Nitasema nini kwa mkuu sasa? Na hii iliyoungua ndio ilikuwa ya muhimu kuliko hizi zote. Akarudia tena kujisemea vile bibi yake na Pili. Safari hii alikuwa ameshika kiuno chake tu. Mwili pamoja na akili yake vyote kwa pamoja vilikuwa vimechoka. Jioni ilipowadia, kijiji cha Ndaulaike kilionekana kupooza kweli kweli. Hali hiyo iliweza kuwashtua sana watu wengi. Katika nyumba ya mzee J, simanzi nzito ilikuwa imetanda. Kwa sauti ya unyonge, mzee J alisikika akiwa anamwambia mke wake Mama Chitemo, mke wangu, yani balaa ambalo nimekumbana nalo kiukweli sijawahi kabisa kulishuhudia katika maisha yangu. Mama Chitemo aliposikia maneno hayo ya mumewe, alimgeukia na kisha kamjibu, ni balaa gani hilo tena mume wangu? Alafu isitoshe watu waliokuleta hapa nyumbani wawili na wafahamu vizuri tu, lakini mmoja ndio simfahamu. Mzee alishtuka sana mara baada ya kusikia maneno hayo ya mkewe. Unataka kuniambia kwamba walikuwa ni watu watatu ndio wamenileta hapa? Walikuwa ni vijana wawili pamoja na mtu mzima wa makamo? Aliuliza vile mzee J kwa taharuki kubwa sana. Mama yake na Chitemo akajibu, ndio. Na isitoshe mmoja alikuwa ni mchungaji, na bila shaka kwa sababu alipokufikisha tu akanisalimia kwa ukarimu na upole. Nikawauliza wamekutoa wapi, lakini hawakunijibu. Lakini vile vile yule mtu ambaye ni mchungaji aliyekuombea na akanihakikisha kwamba utapona na utakuwa sawa sawa. Maneno hayo ya mke wake yalimshangaza sana mzee J. Ndani ya moyo wake alikuwa anajisemea tu, hivi hayo maombi kweli yatakuwa yameacha salama matunguli yangu? Kabla hajapata majibu, mara ghafla mkewe akamuuliza, Baba Chitemo, hivyo na mpango gani wa kuachana na haya masuala ya uchawi? Swali hilo likazidi kumweka mzee J katika hali ya sintofahamu kuhusu matunguli yake, kwa sababu hata mara moja ilikuwa haijawahi kabisa kutokea eti mke wake kumuuliza swali kama hilo. Sina mpango wa kuacha kwa sasa, labda mpaka nitimize azima yangu niliyojipangia, na hata hivyo sifikiri kabisa kuacha. Na ni kwa nini umeniuliza hivyo? Ghafla mama yake na Chitemo akawa mnyonge, akashindwa kabisa atazungumza kitu gani. Mwisho wa siku alishusha pumzi ndefu, akatabasamu kidogo na kisha akazungumza, usijali, nitakwambia kesho. Kesho? Na nimekwambia hivyo, ole wako nisiyakute matunguli yangu, ndio utanijua kwamba mimi ni nani. Alizungumza pale mzee J kwa jaziba kweli kweli, huku akiwa anajinyanyua kwa taabu kutoka kwenye kilago ambacho alikuwa amelalia. Akazipiga hatua za polepole kuingia chumbani kulala.
kwa sababu siku hiyo hakuwa hata na hamu ya kula kabisa. Usiku ulipoingia ulikuwa ni usiku wa balaa kweli kweli. Kundi la wachawi lilitua nyumbani kwa Bibi Pili kwa niaba ya kujadili mambo mawili tofauti. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuhusu mtaalamu. Jambo la pili ilikuwa ni kumhusu mtumishi wa Mungu aliyeingia pale kijijini kwa nia ya kuleta mapinduzi. Lakini kikao kile cha dharura ghafla kiliingia dosari. Ilikuwa ni mara baada ya kugundua kwamba bibi yake na Pili kuna jambo tata kalifanya, na kwa kanuni zao wachawi kufanya jambo kama lile ilikuwa ni kinyume kabisa na sheria zao, kwa sababu utakuwa umevunja masharti ya kuwa mwanachama na adhabu ya kifo itakuhusu kusudi usivujishe siri. Bibi Pili, mmoja kati ya wachawi waliofika nyumbani kwa bibi yake na Pili, alipaza sauti kumuita vile bibi huyo. Bibi Pili sauti ile hakuweza kabisa kuisikia, kwa sababu hirizi yake ambayo ingemfanya ajue kilichokuwa kinaendelea kwenye ulimwengu wa giza muda ule hakuwa nayo, ilikuwa imeshaungua moto. Kwa hivyo sauti ile iliendelea kupaza mpaka pale mkuu wao alipomwambia kae kimya. Wanazengwa hapa tayari hili jambo limeshakuwa tata, kwa sababu kwa dalili hizi ni wazi kabisa mwanachama mmoja tumempoteza, na si mwingine ni Bibi Pili. Alizungumza vile mkuu wa kikosi cha wachawi akiwaasa watu wake, na mara baada ya kusema hayo alikaa kimya kidogo na kisha akaendelea kuzungumza. Natumaini kwamba kila mmoja wetu kuna harufu anaisikia. Mkuu huyo alipozungumza hivyo, mara ghafla wale wachawi wakaanza kuzifanyisha kazi pua zao kwa kunusa huku na kule. Zoezi hilo lilichukua takriban dakika 5, na mara baada ya pale mchawi mmoja alizungumza. Ndiyo mkuu, ni kweli kabisa harufu ipo. Je, hiyo ni harufu ya nini? Aliuliza vile mkuu huyo wa wachawi kwa upande wa kundi lake na Bibi Pili. Hapo akamnyosha mkono mchawi mwingine tofauti na yule ambaye alikuwa amezungumza kwamba ni kweli harufu alikuwa anaisikia. Yule aliyokuwa amenyoshewa kidole alisimamishwa kusudi ataje, naye alitaja kitendo ambacho kilizua tafrani katika mji wa Bibi Pili. Kila mmoja alionekana kutoamini kabisa kama kweli Bibi Pili angechoma hirizi yake, hirizi ya muhimu kabisa, hali ya kuwa walikuwa na mtihani mzito sana mbele yao. Muda ule hata walikuwa hawajui kabisa kwamba kuna maombi yalikuwa yamefanyika, na hayo ndio yalikuwa yamepelekea hirizi ya Bibi Pili iliyokuwa juu kwenye kichanja kudondokea kwenye moto uliokuwa unawaka jikoni. Mkuu, kwa ni hatua gani ambayo itachukuliwa? Aliuliza vile mchawi mmoja. Kabla mchawi huyo hajajibiwa, mchawi wa pili alidakia kwa kusema, mkuu, mimi nafikiri utulize jazba kwanza, kusudi kesho asubuhi mmoja wetu aje azungumze na Bibi Pili, na kusudi tujue kimemkuta kitu gani hasa mpaka ikampelekea kuchukua, ili tujue kimemkuta kitu gani hasa mpaka kupelekea jambo hili lifanyike. Hoja hiyo ya mchawi wa Bibi Pili aliyetoa kwa niaba ya kumtetea Bibi Pili iliweza kuungwa mkono na wachawi karibia wote, na hapo ndipo mkuu wao alipoamua kukubaliana na ushauri ule. Hilo swala lilikuwa limekwisha, na polisi punde wakaanza kumjadili yule mtaalam. Mkuu wao alizungumza. Sasa ni wakati wa kuzungumzia yule mtaalamu, ukiachilia mbali adui mwingine ambaye ameongezeka. Yeye huyu anatumia Biblia. Habari zake nafikiri mnazipata, maana kajizolea umaarufu mkubwa sana tangu aingie hapa kijijini. Alizungumza vile mkuu huyu akiwa anawaambia watu wake. Ni kweli kabisa mkuu, walitikia vile wachawi wale. Na hapo ndipo mkuu huyu alipoteua makundi matatu tofauti. Kundi moja liliteuliwa kwa niaba ya kula sahani moja na mtaalamu aliyekuwa ameletwa pale kijijini kwa niaba ya kuwaomboa wachawi, na kundi la pili nalo likateuliwa kwa niaba ya kula sahani moja na mtumishi wa Mungu ambaye naye alikuwepo pale kijijini kwa lengo la kukibadilisha kijiji kimgeukie Mungu. Na huku kundi la tatu nalo lilikuwa limeteuliwa kwa niaba ya kufika nyumbani kwa Bibi Pili ili kumuuliza kwa ufanisi kipi na mkasa kilichompelekea kukiuka utaratibu wa chama chao. Natumaini nyinyi ambao nimewachagua hamtoniangusha. Kila mmoja kati yenu unaelewa umahiri wake wa kufanya kazi, na nyinyi mliobakia ni kutoa tu ushirikiano mara moja pindi utakapotakiwa. Aliongeza kwa kuzungumza vile mkuu wao wa wachawi. Ilikuwa mara baada ya kukamilisha zoezi la kugawa makundi ambayo yatashughulika na masuala yale ambayo alikuwa ameyaagiza. Kila kundi lilikuwa na watu watatu. Mara baada ya pale, nderemo na vifijo vilizuka. Wachawi wale waliimba na kucheza ngoma za asili.
Na mwisho wa ndelemo hizo kila mmoja alipotea mpaka pale alipobaki mkuu peke yake, ambapo naye hakuchukua muda mrefu. Punde si punde alipotea. Vumbi likatimka tu na miale ya radi. Usiku ule ule upande wa pili alionekana mzee Homo akiwa kilingeni kwa mara nyingine tena. Ilikuwa ni mara baada ya kupotea kwa kipindi kirefu sana tangu aombe nguvu za kukabiliana na mzee J. Ikumbuke kwamba mzee J pamoja na mzee Homo walikuwa ni maadui wa muda mrefu sana, na yote ni shauri ya mtoto wa mzee J anaitwa Chitemo. Alikuwa anamtaka mtoto wa mzee Homo ambaye ni Chaudele, ili hali jambo hilo Homo alikuwa alitaki kabisa. Hali ya kuwa tayari alikuwa ameshakula posa ya uchumba ya mwanae na alikuwa hataki kabisa kumtoa Chaudele. Kitendo hicho ndicho kilikuwa kimezaa tafrani sana katika kijiji cha Ndaulaike. Vita hiyo ya wahenga ikajikuta ikiambatana na Bibi Pili mara baada ya mtoto wa mzee J yule Chitemo kuamua kumbwaga mjukuu wa Bibi Pili ambaye ni Pili, hali ya kuwa alikuwa amemchezea kwa kipindi kirefu sana na kuwekeana ahadi kwamba wataoana. Lakini mwisho wa siku Chitemo anamtosa Pili kwa matusi na dharau kubwa. Habari hiyo Pili ikamfikia bibi yake, na hapo ndipo uhasama unapoanzia baina ya mzee J pamoja na Bibi Pili. Lakini wakati yote akiwa anaendelea kujili pale kijijini Ndaulaike, mara ghafla wageni wawili kwa nyakati tofauti wanaingia, mtumishi wa Mungu na mtaalamu wa mambo ya giza. Wote nia yao ni moja tu, ni kukibadilisha kijiji cha Ndaulaike kiondokane kabisa na mambo ya kishirikina. Kwa hivyo basi mzee Homo akiwa katika mavazi ya kichawi alikuwa anaomba uwezo mara mbili zaidi kama alivyokuwa ameambiwa kwamba anatakiwa kuongeza nguvu za kuweza kufua dafu mbele ya mzee J. Ajabu ni kwamba siku hiyo alichokitegemea mzee Homo hakikuweza kabisa kutokea, na mwisho wa siku aliondoka mikono nyuma, kichwa chini, huku akiwa na hofu kubwa sana katika moyo wake. Nitarudi kesho, alijisemea vile mzee Homo mara baada ya kutoka Kapa. Kesho yake asubuhi palipokucha, nyumbani kwa mzee J asubuhi na mapema, mzee huyu aliamka kwa kujikongoja. Alipofika nje ghafla akapigwa na butwaa mara baada ya kukuta majivu kando kidogo ya nyumba yake. Mzee J alichechemea kuyakaribia majivu yale. Alipokaribia akabaini kwamba mazagazaga yake yote yalikuwa yameteketezwa na moto. Alikasirika sana mzee J. Hima akarudi ndani na kusema na mkewe, lakini kabla hajaingia ndani alikutana naye mlangoni akiwa na kifurushi ambacho kilikuwa kimejaa nguo. He! Unaenda wapi? Na ni nani aliyechoma mazaga yangu? Aliuliza vile mzee J kwa sauti kali kweli kweli. Mama Chitemo alimtazama kwa jicho la ngebe na kisha kajibu, ni waliokuleta jana ukiwa umepoteza fahamu. Lakini pia nataka nikuulize wewe baba nani, utaacha lini ushirikina? Ni faida gani ambayo unaendelea kuipata kama utakuwa mshirikina? Sasa ngoja nikwambie ukweli, nimechoka kwa kuvumilia. Narudi kijijini kwetu. Ebo. Mzee J alishtuka sana kusikia maneno hayo ya mke wake, na kabla hajazungumza jambo lolote, ghafla akatokea yule mtumishi wa Mungu na kisha kusema, naam, Mungu mkubwa, na sasa umefika ule wakati wa kumrejesha zizini kondoo aliyekuwa amepotea. Wa kijana, una maana gani kusema hivyo? Mzee J aliuliza vile kwa jazba kweli kweli. Mtumishi wa Mungu Steven alicheka kidogo na kisha akajibu, namaanisha kwamba leo lazima wewe pamoja na mke wako muokoke, kwa sababu nyie ni kama kondoo mliokuwa mmepotea, kwa maana hiyo na warudisha zizini. Bwana Yesu asifiwe. Mzee J alionekana bado kutomuelewa kabisa Steven, na ndipo kwa hasira kaongeza kuzungumza, utakuwa kichaa kabisa wewe, na kama sio kichaa na uhakika kabisa kwamba utakuwa umetuma kuja kunitukana wewe. Unamaanisha kwamba ubongo wangu mimi una wadudu ndio maana ukaniita kondoo, si ndio? Sasa nasema hivi, mimi sio kondoo wala mimi sio punda. Kuokoka sio koki, na kipigo cha mbwa koko utakipata leo, mshenzi mkubwa wewe. Maneno hayo ya mzee J alikuwa anazungumza kwa msisitizo mkubwa sana, lakini mtumishi wa Mungu Steven hakuogopa mikwara hiyo yote. Alijibu kwa kujiamini, mzee, nakwambia kwamba hicho kipigo ambacho nazungumza hakipo kabisa, na kuokoka lazima utaokoka tu. Alipokwisha kuzungumza hayo, ghafla mzee Bidobido akatokea akiwa na dhana zake za kichawi. Alicheka. Mzee J, safi sana. Umeona hiki kijiji ni kama pombe ya ngomani eh?
Alizungumza vile mzee Bidobido alikuwa anatanguliza na cheko kubwa lililopelekea upepo mkali kuvuma sambamba na wingu jeusi kutanda kwa muda mfupi. Radi ikamulika. Ngurumo nzito nayo pia ilisikika iliyopelekea Ndaula ike kuzuka hofu kubwa. Biblia ambayo alikuwa ameshikilia mtumishi wa Mungu mkononi ikamponyoka. Naam, huu ndio wakati muafaka kabisa wa kumrudia Mungu wenu, kwa sababu na wewe umejitokeza, basi ni jambo la heri kweli kweli. Alizungumza vile mtumishi wa Mungu huku akiwa anainama kuchukua Biblia yake. Maneno hayo yalimfanya mzee Bidobido kujiuliza swali. Anajiamini kitu gani huyo mtu? Wakati ule mzee Jei kwa sauti kali akamwambia mdogo wake Bidobido, bwana mdogo, usipoteze muda. Ukiachilia mbali ule aliyekuwa anajiita mtaalamu, na huyo ni mmoja wa watu ambao wanatakiwa kupigwa vita. Haraka sana mwadabishe. Lakini licha ya mzee Jei kuamuru mdogo wake kusudi amshambulie mtumishi ule wa Mungu, ajabu ni kwamba mzee Bidobido alikataa. Hasira zake zote ziliyeyuka pale pale, kitendo ambacho kilimshangaza sana mzee Jei, na kwa jaziba kauliza, mbona hutaki kufanya kile ambacho nakwambia vipi? Unamwogopa? Mzee Bidobido kwa sauti ya pole akajibu, ndiyo bwana mkubwa, ni kweli kabisa nimeamini hii ni kazi isiyokuwa na faida hapa duniani. Nafikiri unafahamu kwamba nina miaka dege dege nikiutumikia ulimwengu wa giza, lakini leo hii malipo yangu yamekuwa ni umauti, kisa kosa moja tu ambalo ningeweza kusamehewa. Umauti? Mzee Jei alishangazwa sana na maneno hayo ya mdogo wake asielewe kabisa alikuwa anamaanisha nini kusema vile. Mama yake Chitemo na mtumishi wa Mungu Bwana Steven walitulia. Walikuwa wanamtazama tu mzee Bidobido, nao pia walikuwa wanashangazwa sana na maneno aliyokuwa anazungumza. Bado sijakuelewa kabisa bwana mdogo. Tafadhali naomba nifafanulie vizuri kusudi nipate kukuelewa, alizungumza vile mzee Jei. Ndipo mzee Bidobido aliposugua kiganja chake cha mkono wa kulia kwa kutumia vidole vya mkono wa kushoto. Zoezi hilo lilichukua muda wa dakika kadhaa, na kisha alikunjua kiganja akamwambia kaka yake atazame. Katika kiganja cha mzee Bidobido ilionekana sinema. Mzee Bidobido alionekana kuwa na uchawi wake kilingeni. Alikuwepo pia mkuu wake mzee Bidobido. Akasimama na kisha kusema, wandugu, tufahamu tu kwamba hapa tulipo tayari kuna mmoja wetu ametusaliti. Kwa siku nyingi alikuwa anajihusisha na vitu visivyomhusu, kitendo kilichopelekea kutohudhuria baadhi ya vikao na mikutano yetu. Kugundua hilo, sisi kama wakubwa wa kundi tumeamua mwanachama huyu tuachane naye, kwa sababu amekuwa ni kama mwanachama hewa, hana faida kabisa kwetu. Lakini licha ya kuchukua maamuzi hayo, bado tumeona kwamba huyo mtu hastahili kabisa kuishi. Matokeo yake ni kumfanya kitoweo cha misukule yetu, kwa sababu endapo kama tutamwacha, basi tujue kwamba muda wote tutakuwa hatarini. Katu tusitegemee kabisa kwamba huyo mtu ataweza kukaa kimya, alizungumza vile mkuu huyo. Maneno hayo yaliwafanya wachawi wote waliokuwa wamekusanyika mahala pale kuwa na hofu kubwa sana katika mioyo yao. Kila mmoja alimtazama mwenzake. Wakati ule mkuu yule alikuwa amekaa kimya tu huku akiwa anatazama huko na kule, kitendo kilichozua ukimya fulani kilingeni pale. Baadaye kimya kile kilipotea mara baada ya mkuu yule kumtaka mzee Bidobido asimame. Mzee Bidobido alishtuka sana aliposikia jina lake, lakini hakuwa na namna. Alisimama kusudi amsikilize mkuu wake atamwambia kitu gani. Bidobido, wewe mzee ni msaliti wewe. Haiwezekani kabisa uondoke kufanya mambo yako bila kuomba ruhusa sehemu husika. Je, ilani ya chama chetu hujui? Mwanzo tulijua labda ni safari ya dharura, lakini mara baada ya kuona jambo hili ni endelevu nafanya kila muda, tukajua kwamba ni makusudi tu. Kwa hivyo basi mimi pamoja na ushauri wangu tumeona tukuengue, kwa sababu inawezekana hufurahishwi kabisa na mila yetu. Kwa hivyo kuanzia sasa tumekuvua wanachama, na usiku wa kesho utakuwa kitoweo cha misukule yetu. Mjinga mkubwa wewe. Mzee Bidobido alionekana kushtusha sana na maneno hayo ya mkuu wake. Ghafla machozi yalianza kumtoka huku akiwa anaomba msamaha, lakini kiongozi wake hakutaka kabisa kusikiliza msamaha wake. Cha zaidi alifunga kikao na kisha kuamuru kila mmoja arudi nyumbani wake. Wachawi wote waliokuwepo pale kiringeni walitoweka. Akabakia mzee Bidobido ambaye alikuwa akiwaza na kujiuliza juu ya adhabu ambayo alikuwa ameipata.
Ni miaka mingi sana Bidobido na utumikia ulimwengu wa giza. Leo hii malipo yangu yanakuwa ni umauti kwa kosa ambalo naweza kusamehewa. Miaka ya nyuma nilikuwa nasikia habari kuhusu Mungu. Watu kwa wanasema kwamba Mungu anasamehe hata kama umekosea vipi. Na ukweli kama kwa jambo hili inabidi nimtafute Mungu ambaye ataweza kunirudisha kwenye njia sahihi. Bidobido leo hii sio mtu wa kulipa mauti kiasi hiki. Alikuwa anajisemea vile na kuwaza pia mzee Bidobido asiamini kabisa kile ambacho alikuwa ameambiwa. Na yote hayo yalikuwa yakijiri katika kiganja chake, namna ambavyo alikuwa ametokea usiku uliopita, na alikuwa anamuonyesha kaka yake mzee J. Ikumbuke kwamba mzee Bidobido siku hiyo alikuwa bega kwa bega na kaka yake akiwa anamsaidia kumpata mrembo Chaudele, binti aliyekuwa anatakiwa kuolewa na mtoto wa kaka yake Chitemo. Na kumbe hayo yote mzee Bidobido alikuwa anafanya pasipo kuomba ruhusa kwenye kundi lake la wachawi. Kitendo hicho kilipelekea kuonekana msaliti, na walidhani kwamba huenda ataenda kugawa siri za kuhusu kundi alilokuwemo. Kwa kuamini hilo, mkuu wake akaamua kumbwaga, na kwa adhabu pekee ambayo ilikuwa na stahili ilikuwa ni kifo, na mwili wake kufanywa chakula cha misukule. Pole sana bwana mdogo, lakini ondoa shaka. Mimi ni kaka yako na ninaahidi kukusaidia katika hili. Alizungumza vile mzee J mara baada ya kutazama kwenye kiganja cha mdogo wake yote aliyokuwa amejiri. Mzee Bidobido mara baada ya kusikia maneno hayo ya kaka yake alizungumza. Kaka, utanisaidia vipi sasa wakati wewe mwenyewe unahitaji msaada? Mzee J alishangazwa sana na maneno hayo ya mdogo wake, na kabla hajazungumza neno lolote mtumishi ule wa Mungu alizungumza. Mzee, naomba ondoa shaka kabisa kwa sasa. Upo katika mikono salama kabisa. Yupo Mungu asiyefananishwa na kiumbe chochote kile. Amini kwamba utapona tu, na wabaya wako wote wataanza kukuogopa. Biblia inasema kwamba njooni nyote mnaoelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo wewe mzee ulikuwa umeelemewa na mizigo mizito sana. Kwa hivyo basi njoo kwa Mungu aliye hai ili kusudi akupumzishe. Huu ni wakati wa kukivua kiatu ulichokuwa umekivaa kwa miaka mingi sana, na unakivua sasa. Mungu alimwambia Musa, hicho kiatu kivue, maana hapa ni mahali patakatifu. Alichomaanisha Mungu sio kiatu cha sanganyoka ambacho umekivaa hapo mzee, bali ni dhambi ambazo uko nazo, bali ni hirizi ambazo namiliki. Hicho kiatu kivue katika jina la Yesu. Kutembea na mke wa mtu hicho ni kiatu. Kuamini uchawi hicho ni kiatu. Sasa leo hii ndio siku ya kukivua kiatu hicho ambacho uko nacho. Naomba upige magoti. Usiogope mzee. Piga magoti nikuombee. Alizungumza vile mtumishi wa Mungu. Alimtaka mzee Bidobido apige magoti kusudi apate kukombolewa, na hata pale Bidobido alipoogopa, mtumishi akamtoa hofu, na mwishowe mzee Bidobido akapiga magoti chini haraka sana. Mtumishi alianza kumwombea, anga likaanza kung'aa, zile radi na ngurumo zikatoweka upesi angani. Wakati maombi yake wamekolea, mama yake na Chitemo naye pia aliungana na mzee Bidobido kuombewa, na mwishowe hata mzee Jay naye pia alikubali akapiga magoti, maombi akawakumba wote kwa pamoja. Amen. Amen. Mungu akubariki sana mama. Unaweza kutoa mkeka nje ili kusudi tuwalaze hawa watu waweze kupumzika. Alizungumza vile mtumishi ule wa Mungu mara baada ya maombi kumalizika na kuonekana mzee Jay pamoja na mdogo wake Bidobido wameanguka chini, na huku viungo vyao vikiwa vimelegea kabisa, wakishindwa kabisa hata kuzungumza. Mama yake na Chitemo akaingia ndani, na punde si punde alitoka na kilago, alitandika pembezoni mwa nyumba na kisha akasaidiana na mtumishi kuwabeba wazee wale wakawalaza kwenye kilago. Zoezi hilo lilipomalizika, mtumishi ule wa Mungu akamwambia mama yake na Chitemo, "Mama, muda huu ambao tunangoja hawa watu warudi katika hali yao, naomba nikusomee vifungu mbalimbali vya Biblia kusudi ujue kwamba Mungu yupo." Wakati hayo yote akiwa anajiri nyumbani kwa mzee Jay, upande wa pili mtaalamu naye alianza kazi yake. Aliambatana na jopo la wanakijiji nyumba mpaka nyumba kuwaumbua wachawi, na kila nyumba iliyokuwa inabainika kwamba ina wachawi ilichomwa moto. Na hilo ndilo walilokuwa wameamua wanakijiji, licha ya kwamba mtaalamu hakupendezwa kabisa na suala hilo.
Lakini wanakijiji walionyesha kuchoshwa kabisa na mambo hayo ya kichawi. Kwa muda wa nusu saa kijiji cha Ndaulaike kilikuwa kimechafukwa kwa moshi mzito wa nyumba na matunguli yaliyokuwa yakiungwa moto. Mchana kweupe kabisa wachawi walikuwa wanaumbuka, kitendo kilichowashangaza sana wanakijiji wale ambao hawakuwa wanadhania kabisa kama hata mtu fulani angekuwa ni mchawi. Kipindi hayo yote yalikuwa yanaendelea kutokea, upande mwingine kwa mara nyingine tena alionekana mrembo Chaudeli akizipiga hatua za haraka haraka kuelekea nyumbani kwa mzee Mligo. Ilikuwa ni kwa dhumuni la kumfuata Saidoni. Alipofika alimkuta Saidoni akimalizia kuanika nguo zake ambazo alikuwa amefua. Saidoni tayari hamu ya kuendelea kuishi katika kijiji kile ilikuwa imeisha, na ilikuwa ni mara baada ya kuona kwamba maisha yake yapo rehani kwa sababu ya matukio ya kichawi, na sasa alikuwa anafikiria kurudi Dar es Salaam tu. Saidoni. Chaudeli alipaza sauti ile kumuita Saidoni. Saidoni aliposikia sauti ya mrembo Chaudeli aligeuka. Mara ghafla akatabasamu kwa kimoyomoyo akiwa anajisemea, nafadhali Chaudeli amekuja, maana punde tu nilikuwa namuwaza. Leo hii naenda kuandika historia kwako kwa kuwa mwanaume wa kwanza kabisa kukuingilia katika mwili wako. Hata nikiondoka nitakukumbuka sana, na hata siku nikirejea tena katika kijiji hiki cha Ndaulaike nisianze tena kukubembeleza. Alijisemea vile Saidoni ndani ya moyo wake. Wakati ule Chaudeli alikuwa anang'ata kidole akiwa anamaanisha kwamba alikuwa anaona aibu. Na mwisho wa yote Chaudeli aliingia ndani. Hapa ni kujiongeza tu kudadeki. Yaani kama ni mbuzi ndo kafia kwa muuza supu. Kesho narudi mjini, labda mloge gari lipinduke, lakini huyu mtu simwache leo. Aliongeza vile kujisemea Saidoni, na kisha naye akaingia ndani kupata vitu adimu kutoka kwa mrembo Chaudele. Lakini Saidoni alipofunga mlango tu, mara ghafla kundi lile la wanakijiji waliokuwa wameambatana na mtaalamu kwa dhumuni la kuombua wachawi wa kijiji lilionekana likija nyumbani kwa mzee Mligo. Je, kilitokea kitu gani pale? Kumbuka kwamba hata mzee Mligo pia alikuwa ni mmoja wa wachawi. Tukutane katika sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.